Hawezi kupata UTI binti yako, magonjwa ambayo akiendelea kuyapata akiwa mtoto yatamuathiri ukubwani, kwa sababu mwisho wa siku atashindwa kupata kizazi, anaweza kuwa mgumba au akapata magonjwa ya kansa ambayo yanaweza kuwa na madhara makubwa. Tumewaletea V24 special for woman, special for woman, maalum kwa ajili yenu kina mama, ili kuweza kuiprotect familia kutoka ngazi ya binti mpaka mtu mzima ambaye ameshakoma hedhi anaelekea kwa Allah, asipate magonjwa ya mfumo wa uzazi yenye madhara mengi. Ndiyo maana tukasema tuna kitu kinaitwa V24. V24 ni dawa ina maajabu mengi katika mwili wako. Maelezo zaidi utayapata kwenye matangazo yetu tutakapoizungumza V24 kwa kina mama. Ndugu zangu, kuna wanawake wanachoma sindano, kuna wanawake wanameza vidonge. Kuna wanawake wanameza vidonge siku 28, kila siku anakula vidonge tu. Utafikiri ana maambukizi ya HIV, halali mpaka ameze kidonge. Lina madhara makubwa sana tendo hili, na lenyewe lina homoni mbili ambazo ni artificial hormones zenye kazi ya kuparaganya zile natural hormones zinazoweza kuleta madhara. Miongoni mwa madhara ya wanawake wanaotumia vidonge ni kupata maji ukeni, kumwaga damu za mabonge mabonge, kupoteza hisia ya tendo la ndoa na kulegeza lipsi za mfumo wa uzazi kwa mwanamke. Tusitumie madawa haya, yana madhara makubwa. Ziko njia bora na sahihi za kupanga uzazi. Lakini kana kwamba hiyo haitoshi, kuna wanawake wanaweka vijiti. Anafunga kijiti katika mkono wake, anafanyiwa sajari ndogo, anachomekwa kijiti, anawekwa hapo, naye anaanza kuishi. Na wengi wenu hapa mmepachikwa vijiti mwilini, mnatembea navyo. Ukiulizwa kwa nini, mimi sitaki kuzaa sasa hivi, utadhani Uislamu haujafundisha utaratibu wa kupata, utadhani Uislamu haujafundisha utaratibu wa kuzuia mimba. Uislamu umefundisha tena utaratibu ulio salama usio na madhara. Nitaufundisha hapa njia tano, tuseme inshallah. Nitafundisha leo njia ngapi? Tano. Alafu niambie zote hizo ziwezi. We sasa utakuwa kichwa chako kigumu na uwezo wako wa kufikiri mzito kama futari ya magimbi. Njia tano zote uwe uzielewi tu, basi wewe una bichwa zito. Nitafundisha tano hapa hapa leo, tano ambazo popote ulipo duniani unaweza kuzitumia, hazina madhara, simple like. Nitumie fursa hii kukuambia wewe uliyeweka kijiti katika mwili, hebu jiulize swali, kijiti umeweka begani, mimba haiingii kule kona, shida iko wapi? Na kuna baadhi ya kina mama wameweka vijiti vimepotea mwilini. Uongo kweli? Unajiuliza swali, kimepotea kimeenda wapi? Kimewekwa kwenye tishu, kwenye nyama, kinatembeaje? Kuna mshipa wa damu unaweza kusafirisha kijiti hicho? Hakuna. Kwa nini unasikia kijiti kimepotea? Nisikilize vizuri. Kijiti kile kimetengenezwa kwa plastiki laini, ambapo inapokuwa kwenye blood circulation, ya damu inapotembelea eneo lile, inanyonya ile kemikali iliyopo katika kile kijiti taratibu, na ile kemikali inaingizwa katika mzunguko wa damu. Inapotokea kile kingozi au kile kilailon au kinailon kiplastic kilichozungushiwa kwenye kile kijiti ambacho ndani yake kina artificial chemical inayokwenda kuzuia mfumo wa ukuaji wa uzazi au urutubishwaji wa mji wa uzazi vizuri, unaokwenda kuuparaganya. Inapotokea ile ngozi ama ile kepu au kile kijiti kinazidiwa na joto lako au kinayayuka kutokana na joto na kemikali zilizomo kwenye mwili wako, inasagika kama kinavyosagika kidonda kidonge. Maana yake kinachotokea, kile kijiti kinayayuka, ile dawa badala ya kuingia kidogo kidogo kwenye damu inayayuka, inaingia kwa pamoja yote katika mzunguko wa damu.
Maana yake inakwenda kuharibu zaidi mfumo wako wa uzazi kwa wakati mmoja. Yaani kama umepangiwa kuchomwa sindano 6 za Cristapen za labda cc moja, Cristapen 6 za cc moja, cc moja baada ya masaa 8, cc ya pili baada ya masaa 8, cc ya tatu baada ya masaa 8, maana yake unakwenda kuchomwa cc 6 kwa wakati mmoja. Si mnanielewa? Hali yako wewe ikoje? Haya madawa yaliyofumuka kwenye mwili wako kwa pamoja, hali yako ikoje? Ndiyo maana tunawaambia njia hizi za kizungu za kupanga uzazi si salama kwa kina mama. Lakini utafiti wa 2001 ambao kitabu chake nilikionyesha juzi hapa, nakumbuka mlikiona, nilionyesha kitabu cha taarifa ya WHO ambacho katika shule nyingi za manesi kitabu kile wanakisoma, na mle wameandika advantage and disadvantage, faida na madhara. Watafiti wanasema athari za artificial chemicals zinazoingia kwenye mwili huwapelekea watu kuwa na mambo matatu. La kwanza, anaweza kuwa mgumba baada ya kutumia uzazi huo, na ndio maana wanawake wengi waliotumia uzazi wa mpango baadaye walikata tamaa kuzaa tena. La pili, walipata athari ya kupata maumivu au madhara katika mfumo wao wa uzazi, ima walipata magonjwa kama vile PID, pelvic inflammatory disease, ambalo gonjwa hili lina possibility kubwa kwa watu waliofunga kitanzi. Ukiweka kitanzi ukeni, una nafasi kubwa sana ya kupata, kwa sababu matakataka yanazunguka eneo lile la kitanzi kwa ndani. Uchafu ule unakwenda kutengeneza bakteria ambao wanaweza kushambulia mfuko wa uzazi, mirija ya uzazi, mwisho akakupatia tatizo la ugonjwa wa fupa nyonga au matatizo ya UTI, urinary tract infection, au RTI, reproductive tract infection. Ndiyo maana tukasema kutumia dawa hizi kuna madhara makubwa. Kutumia njia hizi kuna madhara makubwa. Sasa la tatu anasema ukiachilia mbali magonjwa hayo, lingine ambalo linaweza kuleta madhara ni ile hali ya kusababisha vivimbe ama tatizo la fibroids, yani shida ya uvimbe katika mifuko ya uzazi, ama ovarian cyst, madhara katika vifuko vya mayai, ovarian cyst. Yote haya ni ya kuyachunga kwa mtu anayetumia uzazi wa mpango wa kizungu. Hatukatai kwa sababu umesemwa na wazungu, tunaukataa kwa sababu una madhara kwenu. Sasa unapomwambia mtu usipite njia hii, lazima muonyeshe njia bora ya kufanya nini? Lazima muonyeshe njia bora ya kufanya nini? Nitataja njia tano kwa haraka haraka. Nilipanga kumaliza mada saa 5:30 ili niwe nimemaliza kila kitu, kwa sababu nimeanza saa 4:30 karibu, nafikiri mnakumbuka. Kwa hiyo saa 5:30 nitakuwa nimemaliza lisali moja, nimwachie lisali moja na kidogo Sheikh Abu Jadawi na utaratibu wa dua. Ndugu zangu, kitu kingine ambacho ungeweza kukifanya ni kutafuta utaratibu mzuri wa kupanga uzazi. Ziko njia za asili za uzazi wa mpango hazina madhara, japo zimetajwa na wazee wetu ambao hawakusoma kama ambavyo tumezoea kuwaita. Lakini kwa sababu ya kile walichopewa na Mungu kipaji, wameweza kutufundisha njia sahihi za kupanga uzazi zisizo na madhara. Lakini pia ziko njia za Kiislamu zisizo na madhara za kupanga uzazi. Nitazitaja kwa kombaini yake njia tano tofauti tofauti. Nitaanza na njia ya kupanga uzazi ya kukwepesha. Njia ya kwanza ya kupanga uzazi ni kukwepesha. Kukwepesha ni ile hali ya kuangusha gari kituoni kabla haijafika. Dawa kazi hii inahitaji mwanamume mwenye uzoefu na moyo wa subra na mwanamke mwenye uwezo wa kumjua udhaifu wa mwanamume anapofikia katika 90 degree. Ziko dalili kadhaa ambazo mwanamume akishafikia dalili hizo, we unatakiwa umsaidie kuzungusha stelingi pembeni mwa barabara. Ya kwanza ni joto kali la mwili, kukakamaa mwili, macho kusinzia. Hizo ni baadhi ya dalili. Na akifika pointi lazima afumbe macho japo kwa sekunde 10. Lakini njia nyingine ya kupanga uzazi ni kutumia mbegu za papai. Nenda nyumbani, Kanunue mapapai yaliyoiva 8, 7, 10, kwangua mbegu zile za ndani, mapapai yaliyoiva, alafu anika mbegu zako eneo lenye mwanga kwa muda wa siku 3 mpaka 5. Mbegu zikisha kauka zitwange, alafu chekecha kama unavyochekecha unga wa mahindi au wa muhogo ulioutwanga kwenye kinu. Ule unga mwepesi unaotokana na mbegu za papai uhifadhi, una uwezo wa kukaa mahali pakavu bila kuharibika kwa siku 90. Manake unga wa mbegu ya mapapai, mbegu za mapapai unaishi siku 90 bila kuharibika, eneo likiwa halina unyevu au joto kali. Utahifadhi kwenye kopo au chombo cha plastiki au chombo cha udongo. Utakachofanya kila unapotaka kuelekea kwenda kona ya Bwiru, ukijua leo dereva wa bodaboda atanifuata jioni, alafu tunakwenda kona ya Bwiru. Manake hapa sasa pia Uislamu unapanga utaratibu wa kukutana na mwenzio kama mnataka kuelekea kona ya Bwiru au mnakwenda ile kona ya airport. Ukiona leo usiku utakwenda kona ya Bwiru, dereva anakuja na pikipiki yake masaa mawili kabla pikipiki haijapaki kituoni. Nimeeleweka vizuri haya maneno? Masaa mawili kabla pikipiki haijapaki wapi? Kituoni. Unachukua kijiko cha chai, unachukua kijiko cha chai, unga wako ule kijiko cha chai kimoja tu, ikiwa uzito wako ni kilo 70 kuja chini. Ikiwa inavuka 75 kwenda juu, utachukua vijiko vya chai viwili. Ikiwa uzito wako kilo 75 kwenda juu, vijiko vingapi? Ikiwa uzito wako kilo 70 kuja chini, kijiko kingapi? Unakoroga kwenye maji ya vuguvugu unakunywa. Unga huu utakufanya kuwa salama, huwezi kushika mimba kwa masaa 24. Kama ulikunywa saa 12 jioni, utakuwa salama mpaka kesho saa 11 jioni. Ikifika saa 12 tayari unga umeanza kupoteza uwezo, unatakiwa kunywa mwingine masaa mawili tena kabla ya safari ya kwenda kona ya Bwiru. Mmenielewa vizuri? Nimeeleweka sawa? Kwa hiyo hapa mnachofanya ni kupanga ratiba ya kwenda kona ya Bwiru na utaratibu wa kunywa dawa hii kabla ya kwenda kona ya Bwiru, na dereva hajafika masaa mawili na bodaboda yake, kwa sababu madereva bodaboda hawakawii ajali barabarani, si mnawajua watoto, si mnawajua madereva bodaboda walivyo na fujo eh? Mmenielewa vizuri eh? Kama uwezi hiyo, tumia majivu. Naweza kusema mi uwezo wa kununua papai sina, mapapai yanauzwa 1000 moja, sita ni mengi, mi 6,000 sina. Majivu. Nani leo hana majivu nyumbani kwake? Hata ukiwa na jiko la gesi na umeme, lazima ndani una jiko la mkaa. Pikia mkaa wako, lile jivu linaloanguka chini jeupe baada ya mkaa kuungua au kuni kuungua, jivu lile lichekeche vizuri, liweke kwenye chombo. Jivu lile pia lina uwezo wa kukaa siku 120, miezi 4 bila kuharibika, na lina kemikali. Ndio maana jivu haliozi. Huwezi kuozesha jivu, labda umwagie takataka na maji mengi. Utakachofanya ni kunywa kijiko cha chakula kimoja ikiwa kilo zako ni chini ya 70. Na kama zinazidi 70 unakunywa vijiko viwili vya chakula, jivu lililojaa kwenye maji ya moto, unakoroga unakunywa masaa mawili kabla ya safari ya kwenda Buhongwa. Mmenielewa? Masaa mawili kabla ya safari ya kwenda wapi? Buhongwa. Ukitumia mtaratibu huu huwezi kupata mimba. Kikubwa wewe ni kuangalia kalenda tu. Lakini pia unaweza kutumia njia ya tatu. Wanawake mnaonaga kila mwezi kuna mwezi maalumu unaandama, mnauonaga ule. Ule mwezi ukiandama macho yenu huwa yanashindwa kuangalia, yanakuwa unawapiga macho unawaumiza. Sasa huwa vitambaa, mnachukuaga vitambaa fulani usiku ule unafunga pale, au mchana unafunga ule mwanga usikuumize macho. Kina mama mmenielewa? Sasa kile kitambaa cha kwanza unachofunga kuzuia mwanga wa mwezi usikuumize, hata kama umenunua pedi ya dukani, ile ya kwanza ikishajaa si unaibadilisha ili uvae tena usiangalie mwanga ukuumize. Sasa ile ya kwanza iwe kitambaa cha kawaida, Iwe taulo, iwe kanga, iwe kitenge, iwe umenunua dukani always, chochote ulichonunua, ikishajaa izungushe vizuri. Tafuta kopo ambalo sio transparent, tafuta kopo ambalo halionyeshi kilichopo ndani na liwe na mfuniko. Badala ya kwenda kutupa kwenye dustbin na chooni, tia kwenye kopo kisha funga, alafu nenda kafiche mahali. Hakuna mimba mpaka siku utakapofungua na kuchungulia hicho kitambaa. Nimeeleweka vizuri? Narudia tena, mmenielewa? Nirudie? Nirudie. Kina mama sikina mwezi, mnaonaga mwezi unakuumizeni macho. Ukiweka kitambaa inafika mahala unabadilisha ili kuangalia mwanga wa mwezi usikuumize tena. Kile kitambaa cha kwanza kile kikunje vizuri, tafuta kopo ambalo halionyeshi kilichopo ndani. Nimeeleweka vizuri? Makopo kama ya kuhifadhia kahawa Afrikefi yale, si mnayajua? Au ya plastiki, lakini huwezi kuona kilichopo ndani. Ile pedi badala ya kwenda kuitupa jalalani au kwenda kuitupa mahala fulani, izungushe, ifunge vizuri, tumbukiza kwenye kopo, funga kopo lako, nenda kahifadhi kabatini, kwenye begi, mahala popote. Lakini mtu yeyote asifungue. Ukifunga vile hata miaka mitatu ili upate mimba, ile siku unayotamani mimba unafungua, ukiangalia tu mwezi huo huo kitu. Ni simple like that. Una sababu ya kumeza vidonge? Una sababu ya kuchoma sindano? Una sababu ya kuweka kitanzi? Acheni kufanya vitu vyenye madhara. Ndugu zangu, utaratibu wa kupanga uzazi uko mwingi. Ziko na taja ya mwisho, pigi. Pigi zinatengenezwa kwa moja kati ya vitu viwili, ama aina maalumu ya miti ambayo naogopa kuisema kwa sababu inawezekana lugha yangu na lugha yako itatofautiana. Usiweke mti mwingine ukashika mimba ukanilaumu. Lakini kitu cha uhakika ni mwiko uliosongewa ugali au kupikiwa wali. Mwiko wote ambao ulikuwa unapikia chakula alafu ikatokea umevunjika wakati unapika, mwiko huo ni dawa ya uzazi wa mpango. Unachofanya, unatengeneza vijiti vidogo vidogo, unavifunga kwa idadi ya witiri 5, 9, 7, 11, alafu unavaa kiunoni kama cheni, lakini unavaa kwa uzi mgumu usiokatika. Navaa ukiwa katika blidi. Ukimaliza blidi uwe ushavaa. Ukivaa hiyo pigi ina uwezo wa kukuzuia kuzaa mpaka siku utakapoifungua mwaka unaoutaka wewe. Nimeeleweka hapo? Bado una sababu ya kutumia uzazi wa mpango wenye madhara? Ziko nyingi, maelezo mengi tutaeleza siku za usoni, lakini leo wana taasisi ya Abujada Islamic Dua Center mfaidike na mafundisho haya machache na njia chache nilizofundisha. Na jitahidi lile kopo uliofichia ile kitambaa chako lisipotee. Nimeeleweka vizuri? Kwa kuwa makini kulichunga, lisije sasa ukaliacha ovyo ovyo. Akifungua mtu akiangalia mimba, wakichukua wanga wanakutengenezea dawa, una bleed mpaka unakufa. Kwa hiyo kuwa makini kuhifadhi. Kuna watu wengine hawako makini na vitu vyao. Kuwa makini kuhifadhi. Baada ya kusema haya, niwaombe, nimepitisha dakika 4. Naomba radhi Sheikh Abu Jadawi. Nimepitisha dakika 4, lakini natumai dakika hizi mmepata pia faida kubwa ambayo katika maisha yenu mtanikumbuka nikiwa hai au nimekufa. Wabillahi tawfiki, wassalamu alaikum. Allahumma sahilana mima nuridu wanajina mima nakhaf bifadhlika ya Latif ya Latif ya Latif ya Latif. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.